Umpe Bwana Yesu makofi mengi ya shukrani.
Tumpe makofi makubwa sana Yesu jamani.
Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi hii ya leo ambayo Bwana amenipa neema na kibali kwamba niweze kusimama madhabahuni hapa ili tuweze kushirikishana ujumbe wa neno la Mungu. Namshukuru sana mchungaji wetu kiongozi ambaye ameona ni vema aweze kuniteua leo niweze kusimama. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe ambao Bwana amenipa asubuhi ya leo ili niweze kushirikisha una kichwa kinachosema hatua saba za ushindi juu ya mateso ya mwamini. Hatua saba za ushindi juu ya mateso ya mwamini. Zaburi ya 34 mstari wa 19 ndio andiko letu la msingi linalosema mateso ya mwenye haki ni mengi wala si machache, lakini Bwana humponya nayo yote. Na andiko jingine ni kutoka Injili ya Yohana sura ya 16 ule mstari wa 33. Yesu anasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Nitikie amina. Hatua saba za ushindi juu ya mateso ya mwamini. Tumekuwa na somo katikati ya wiki hii iliyokwisha, Jumatano na Ijumaa. Kulikuwa na somo linalozungumzia habari ya mateso ya mwamini. Na nilipokuwa nahitimisha Ijumaa, baadhi ya yale ambayo tulizungumza katika sehemu ile ya kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Tulisema kwamba muamini, wewe ambaye umemkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huna budi kupita kwenye majaribu. Tunazungumzia muamini, mateso ya muamini ikimaanisha majaribu, ikimaanisha dhiki, taabu, shida, adha, udhia na vitu vinavyofanana na hivyo. Lakini tukasema kwamba katika yote Biblia, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, tunaona Mungu akiahidi ushindi. Na tunaona ushindi pia, tuliona hata mifano ya wenzetu ambao walipita kwenye majaribu. Sasa niende kwenye hatua ya kwanza, alafu nitakapokuwa nafafanua nitakuwa narejea pia kwa sehemu yale ambayo tulizungumza katika ibada za katikati ya wiki. Hatua ya kwanza ili uweze kwenda kwenye ushindi juu ya mateso na adha unazopita, hatua ya kwanza, tafakari sababu mbalimbali zipelekeazo wanadamu kuteseka. Na labda si wanadamu hasa kwa ujumla, lakini muamini kuteseka. Tafakari sababu mbalimbali zipelekeazo muamini kuteseka, ambazo sasa ndio zile tulizoziainisha katika ibada ya Ijumaa na ibada ya Jumatano. Ukiwa kwa mfano unaumwa, alafu ukaenda hospitali, alafu wakapima vipimo mbalimbali, alafu daktari akakwambia matokeo ya vipimo vile haoni ugonjwa wowote, alafu bado unaumwa, unaumwa sana, nadhani itakupa shida saikolojia, inaweza ikakutesa sana kwamba mbona ninaumwa, alafu ananiambia hawaoni ugonjwa. Lakini Kama kwa mfano unaumwa, alafu baada ya kupita kwenye vipimo tena kukwambia wewe unaumwa malaria, alafu sasa akakupa dozi. Hata kabla ya dozi kule tu kukwambia kwamba kumbe tatizo lako ni malaria au tatizo lako ni kadha wa kadha, kule kulijua tatizo ni hatua ya uponyaji. Jina la Bwana libarikiwe. Kisaikolojia inakuweka vizuri. Aha, kumbe tatizo ni hili. Nimesema hatua ya kwanza, tafakari sababu mbalimbali zipelekeazo muamini kuteseka. Unapotafakari kule tu kuzijua sababu. Kwanza, jambo la kwanza, mateso ni sehemu ya maisha ya muamini. Alafu B yake ziko sababu za kupita kwenye hayo mateso. Kule kutambua hivyo peke yake ni hatua ya ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana tulijifunza. Sasa katika hatua hiyo sasa ukishajua uchukue hatua. Tulijifunza sababu mbalimbali za muamini kuteseka. Mojawapo ya sababu tukasema ni mashambulizi ya nani? Ya shetani. Tulisema kwamba adui shetani wala hafurahii jinsi ambavyo unamcha Mungu. Hafurahii. Hafurahii unavyomtumikia Mungu. Na tumesikia na shuhuda mbalimbali zikitolewa hapa. Hafurahii hata kidogo. Kwa hiyo anatuma mashambulizi. Ndio maana Paulo anaelezea, anasema tuko kwenye vita vya kiroho wala si vya kimwili. Na anasema tuvae silaha zote, wala sio silaha moja au mbili au tatu, zote. Alafu tupigane. Alafu tusimame. Tuliona kwa mfano ndugu yetu Ayubu, tunayemsoma kwenye kitabu kile cha Ayubu, aliteseka mwenzetu. Alipita kwenye mateso. Ukisoma Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, anaanza kueleza Ayubu pale, huyu mtu wa Mungu. Alafu anaeleza sifa zake. Alikuwa mkamilifu, mwelekevu, mcha Mungu, aliyeepukana na uovu. Tulipokuwa tunaelezea sababu hii ya muamini kuteseka, mashambulizi ya adui, si kwamba lazima uwe umetenda dhambi. Tunamwona huyu Ayubu akiwa ni mtu mkamilifu aliyeepukana na uovu. Ni adui tu anatuma makombora. Tulisema kuna falme mbili, kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Na falme hizi mbili zinapingana. Sisi tuko kwenye ufalme wa Mungu. Na kwa kweli ukishatoka kule kwenye ufalme wa Mungu ukaenda kwenye ufalme, ukishatoka kwenye ufalme wa shetani unaingia kwenye ufalme wa Mungu. Sasa kule shetani na mawakala wake mbalimbali wala hawatulii, hawalali kwa ajili yako usiku na mchana, ni mashambulizi tu. Na saa nyingine wanatumia hata hao wachawi, inawezekana. Ila tukasema Bwana hukuponya nayo yote, na kwamba mtu aliyeokoka yeye halogeki kwanza. Na yule mwalimu alitufundisha vizuri sana kwenye semina ile. Haya mashambulizi ya adui shetani akitumia njia mbalimbali na mawakala wake. Kuna maeneo mawili. Eneo la kwanza, anataka umwache Yesu, na kama angeweza angeharibu kiroho chako kabisa. Lengo lake uende naye jehanamu, akamate kwenye swala la ibada, sije kanisani tena, rudi nyuma. Ndiyo lengo la shetani. Yule mwalimu akafundisha akasema, lakini akishakushindwa katika habari ya roho, kwa sababu wewe una Roho Mtakatifu, umeokoka, unayo nuru, atashambulia kwa nje sasa. Unaona eh? Atatafuta namna tu hata ya magonjwa, atatafuta namna hata kama ni biashara yako ili apige huku, au kwenye pesa, kwenye uchumi, au kwenye kazi.
au kwenye ndoa, au kwenye watoto, au kwenye mke. Ainisha vizuri. Kwa hiyo tukasema lazima tujipange kusema ule ukweli. Utumie mamlaka ile, maana tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule nani? Adui. Lazima ujifunge kibwebwe. Hiyo ndio hatua. Lakini tuliainisha sababu zingine mbalimbali za mateso. Tukasema kwa mfano, tulizungumzia tukasema yako mateso mengine na adha zingine wala si mashambulizi tu ya adui, lakini ni kwa sababu Mungu analo kusudi jingine, anataka kupitisha kwenye shule ya mafunzo. Mateso mengine na adha ni kwamba uko kwenye shule, unafundishwa, unatengenezwa ili uweze kukua kiimani, kwenda hatua nyingine kutoka pale ulipokuwa. Kwa maneno mengine tunakomazwa. Na tuliona sababu zingine mbalimbali. Sasa tu ya anguko la Adam na Hawa, matokeo tu ya anguko lile, kwa hiyo matokeo ya dhambi. Na tulidadavua pale, tuliainisha maeneo mbalimbali. Na wakati mwingine kunaweza lazima ujichunguze kusema kweli. Pia kama kuna dhambi ya kwako wewe, lakini pia kunaweza ukawa na dhambi, mateso mengine inaweza kusababishwa na dhambi za watu wengine. Kwa lazima kujichunguza kuona kwamba ili uchukue hatua stahiki. Kama ni dhambi, basi lazima uchukue hatua ya kushughulikia hiyo dhambi kwa njia ya toba na kadhalika na kadhalika. Tuliainisha sababu kadhaa. Tulisema mateso mengine ni kwa sababu tu ya kukosa maarifa. Ayo, na tukasema eneo hilo huwapata hata watu ambao, yani watu ambao hawajaokoka, ambao wameokoka. Kama ukikosa maarifa ya kwa mfano kufuata kanuni za afya bora, yatakupata mateso fulani ambayo yasingekupata kama ungefuata kanuni za afya bora. Kwa mfano kuchemsha maji ya kunywa, kwa mfano kusafisha mazingira yale yanayokuzunguka ili yawe safi, kuepukana na baadhi ya magonjwa ambayo yanasababishwa na uchafu. Au hata kwenye eneo la kiuchumi kufuata kanuni kwa mfano za kujifunza namna ya kufanya biashara ili ufanye biashara uondokane na mateso na adha zinazotokana na ufukara au maskini wa kifedha, wa kipato na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunaona kwamba hatua hiyo ya kwanza, tafakari sababu mbalimbali ni kwa nini hili lipo, kwa nini napita kwenye mazingira haya, alafu chukua hatua stahiki, hatua mwafaka. Hatua nyingine ya kuenda kwenye ushindi tunapita kwenye mateso, namba 2, amini ya kwamba Mungu anakujali sana. Mungu anakujali sana. Amini tu. Haijalishi kiwango cha tabu na dhiki na adha unayopitia. Mungu anakujali, na upendo wa Mungu, kiwango cha upendo wake kwako hakijapungua, kiko pale pale. Nitikie amina. Usije ukasema Mungu ameniacha, Mungu hanijali, Mungu hanipendi. Hapana, Mungu anakupenda. Tena upendo wake haujapungua hata chembe. Jina la Bwana libarikiwe kabisa. Amini hivyo. Kwa hiyo mateso kamwe yasikuongoze kuukana ule upendo wa Mungu. Yasikupelekea ukafika mahali mpaka ukasema hata kuishi sasa haifai.
au haina maana. Kuna mahali Mtume Paulo alikutana na mazingira magumu kibinadamu, yakamweka katika tafakari ngumu sana. Wakorinto wa pili sura ya kwanza. Wakorinto wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10 anasema hivi: maana ndugu, huyo ni Paulo, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Unamsikia Paulo? Hata tukakata tamaa ya kuishi, yeye na wale wenzake waliokuwa pamoja. Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu. Ni wao, sio Mungu. Wao wenyewe walishajihukumu wafe. Ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu. Sasa hapo aligundua yeye pamoja na wenzake kwamba kumbe huyu Mungu pamoja na hiyo hali ya kulemewa kupita uwezo wa kufikiri wa kibinadamu, mpaka kufikia kufikiri kwamba bora tufe. Sasa Roho Mtakatifu akazungumza na yeye kwamba hapana, huyu Yesu huyu Bwana huyu, kama aliweza kufufua wafu, atashindwa kutuokoa katika janga hilo waliokuwa wanapita. Kumbe tatizo unalokuwa nalo au unalopitia, lipime, lilinganishe na uweza wa huyu Yehova. Alafu jaribu kupima sasa, nani mkubwa, hilo tatizo au Mungu? Jawabu litakuwa Mungu ni mkubwa, tena mkubwa mno, yuko juu ya hilo tatizo. Jamani, amina. Maana yeye anaweza yote. Amesema atakuponya nayo yote. Walipogundua hivyo, akabadilisha mtazamo, akabadilisha ile hali ya kukata tamaa, akabadilisha, akaweka sasa tumaini, na tumaini likarejea, kwa sababu anasema huyu atazidi kutuokoa. Huyu aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Hata kama umelemewa kiasi gani huko nje, kuna faida kubwa sana kuwa ndani ya Kristo Yesu. Ndio maana ujumbe kama huu unakuja, ukielewa kwenye ufahamu kwamba Mungu ni mkubwa kuliko tatizo lolote lolote, hakuna kitu kitakachokukatisha tamaa. Maana nje ya Yesu ni rahisi kukata tamaa. Si mmeshasikia watu wanajiua? Kwa nini watu wanajiua? Kuna watu wanajinyonga, kuna watu wanakula vidonge, kuna watu wanakunywa sumu ili wafe, na wengine wanafunga kamba kwenye miti, wanataka kujinyonga ili wafe. Wamekata tamaa. Lakini sio wewe na mimi. Tunalo tumaini, na tumaini la Bwana halitahayarishi, kwa maana upendo wa Mungu Kristo Yesu umeshamiminwa ndani mwetu kwa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Jitie nguvu mbele za Bwana mpendwa. Nitikie amina. Hatua ya tatu ya ushindi, mgeukie Mungu kwa maombi ya dhati. Mgeukie Mungu kwa maombi ya dhati na utafute uso wake. Mgeukie Mungu kwa maombi ya dhati na utafute uso wake. Mgeukie Mungu si kwa maombi ya kawaida.
Maombi ya kutafuta uso wa Mungu sio maombi ya kawaida. Maombi ya kumtafuta Mungu ni maombi ya kujidhili na kujidhabihu kipekee sana. Unajidhabihu hata kwa kufunga, kama ni tatu kavu, kama ni siku ngapi, kama ni mfungo wa kawaida, kama ni siku 7, kama ni siku 21, kama ni siku ngapi, kadri ambavyo Roho Mtakatifu atakujalia na atakuongoza. Manake huko kufunga nako kunapaswa kuongozwa na Roho, sio kwa kuiga. Amina. Sio kwa kisheria, kwa kuongozwa na Roho. Atakapokuokoa katika taabu hiyo. Ukiangalia Zaburi ya 40, unaweza kuona mfano pale. Huyu mtunga Zaburi anasema hivi, mstari wa kwanza mpaka wa 3, Zaburi ya 40. Na alimngoja Bwana kwa saburi. Nilifafanua neno saburi siku ile, nikasema saburi inatokana na neno nini? Subira. Kiswahili kingine huku utasikia wanasema subira. Kuwa na subira. Sikia watu wanasema. Ambayo tafasiri yake ni uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio uvumilivu wa kawaida. Kwenye Biblia ya Kiingereza anaita perseverance. Tofauti na patience. Yaani kupersevere ni kuvumilia jambo kubwa ambalo limezidi hata ufahamu wako. Kuna uvumilivu wa kawaida. Kama mtu akikutukana, si unamvumilia tu, kwa lazima umrudishie na yeye matusi, unamvumilia. Lakini kuna jaribu mnaweza ukapita mpendwa, linahitaji Kiswahili ndio ustahimilivu, ustahamilivu. Ustahamilivu. Nadhani ndio Kiswahili. Ustahamilivu. Perseverance. Ndio subira hiyo. Anasema nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Naona mtu ambaye alikuwa amekata tamaa, alikuwa hawezi, alikuwa ameshaona sasa kifo kiko mbele yake. Unaona Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hatua ya 4 ya ushindi juu ya mateso na adha. Tegemea Mungu kukupa neema ya kukutosha. Tegemea Mungu kukupa neema ya kukutosha kustahimili mateso yako hata ukombozi utakapokuja. Tegemea Mungu kukupa neema ya kutosha. Lile neno neema lipigie mstari. Kustahimili mateso yako hata ukombozi utakapokuja. Neema. Tuliangalia juzi ile Paulo anaambiwa mahali fulani, neema yangu ya kutosha. Hebu tuangalie tena. Wakorinto wa pili sura ya 12. Korinto wa pili ile sura ya 12 mstari wa 7 hadi wa 10. Hadi wa 10. Anasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Mstari wa 10 anasema kwa hiyo, anakubaliana sasa na hiyo hoja ya Bwana kwamba neema ya Mungu inatosha. Anakubaliana, anasema kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Jina la Bwana litukuzwe. Ukisoma pale juu kuanzia mstari wa kwanza, Paulo alipewa maono na mafunuo makubwa sana ya Bwana. Anasema alichukuliwa mpaka mbingu ya saba huko. Hey. Aliposhuka kutoka huko alikuwa sio mtu wa kawaida. Na kwa kweli ukisoma nyaraka za Paulo, ukisoma vizuri kwa utulivu nyaraka za Paulo, hayo mafunuo yake sio ya kawaida. Ni maarifa ya tofauti sana. Na anadokeza pale juu, alafu anasema namfahamu mtu mmoja katika Kristo, anajizungumzia yeye mwenyewe. Sasa kuna mstari okay. Ule mstari wa kwanza anasema sina budi kujisifu. Sina budi. Maana yake inaonyesha kwamba Mungu aliona ndani ya Paulo kama hali fulani hivi ya kutaka kujisifu au kujiinua. Hapo tunapata somo wapendwa. Mungu akitaka kuona kwamba unataka kushirikiana utukufu wake na wewe, hicho kitu Mungu anachukia. Naomba Mungu anipe unyenyekevu mkubwa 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 mkubwa. Hakuna kitu ambacho Mungu anachukia kama, yani, Mungu anafanya mambo, anawezesha mambo kufanyika, alafu unajitwalia utukufu badala kumpa utukufu nani? Mungu. Ndio Paulo anasema makusudi sasa nisipate kujivuna kupita kiasi. Yaani alishajivuna tayari. Mungu atusaidie sana. Na wachungaji, viongozi, watumishi mbalimbali, waimba, si wanaoimbisha solo, wapiga vyombo, yaani wanaosimama kwenye madhabahu na kuhudumu. Hilo linatuhusu sana zaidi. Tuwe waangalifu kweli kweli. Tuwe waangalifu sana. Sasa mimi pointi yangu ni pale ambapo Mungu anamwambia huo mwiba Bwana, huo mwiba. Maana anasema ameomba mara tatu hicho kitu kimtoke. Huo mwiba ambao haukufafanuliwa, haukuwekwa wazi ulikuwa ni mwiba wa namna gani? Ni kitu gani hasa? Vyote vile, lakini ilikuwa ni tabu kubwa, mateso makubwa aliyopata Paulo. Lakini pointi yangu hapo ni kwamba Paulo anasema nilimuomba Bwana kwa ajili ya kitu hicho mara tatu kinitoke. Bwana akaniambia neema yangu ya kutosha. Ndio pointi yangu hapo, kwamba wakati mwingine hatua hii tunayozungumzia hapa ni kwamba kuna ada zingine na dhiki zingine na mateso mengine, unachopaswa kufanya ni kuomba tu neema ya Mungu izidi yale mateso. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa kweli ameweka hiyo kanuni Mungu, yakizidi na neema inazidi. Ila sasa kwa yule ambaye yuko tayari na ametambua kweli, ukiomba neema ya Mungu itazidi kwako. Sio neema ya Mungu ya kuzidi, Paulo ameonya ya kutenda dhambi, hapana. Neema ya kustahimili mateso. Paulo ameonya sana kwenye sura ya 6 Warumi. Ameonya, msipokazungumzia neema, neema ya Mungu. Tumeokolewa kwa neema, tunaishi kwa neema, alafu mnaendekeza dhambi. No. Anasema mwili wenu usitumikie dhambi tena. Sio neema kwa ajili ya kutenda dhambi, neema ya kukusaidia ili kupita kwenye majaribu, kupita kwenye mateso, kupita kwenye dhiki. Jina la Bwana libarikiwe. Na inaweza ikachukua muda mrefu. Hata hapa haelezi ilichukua muda gani huo mwiba. Lakini Ashukuriwe Mungu, Paulo alielewa na akakubali. Ndipo anapohitimisha anasema, nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi. Kwa furaha nyingi. Hebu sema kwa furaha nyingi. Anaunganika na Yakobo. Yakobo anapoandika ule waraka wa Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa pili. Sorry, sura ya kwanza mstari wa pili ndio. Ni mstari wa pili. Anasema, ndugu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwenu kwa imani yenu, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Pale juu anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Anasema je, ni dhiki? Ule mstari wa 35. Je, ni dhiki au shida au shida au adha au njaa au uchi, huna mavazi, au hatari au upanga? Ndipo sasa hapo chini hapo sema tunashinda katika haya yote, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Hatua ya tano. Hatua ya tano ya ushindi juu ya mateso na dhiki, soma na tafakari. Soma sana na tafakari neno la Mungu. Soma sana na tafakari neno la Mungu, alafu ulitendee kazi. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 anasema kitabu hiki cha Torati, kitabu hiki cha Biblia kisipungue kinywani mwako na moyoni mwako, bali uyasome yaliyoandikwa humo na uyatafakari kila siku, mchana na usiku. Anasema ndipo utakapostawi sana na kufanikiwa. Na hapa nikazie jambo moja, kinachofanya muamini mwingine, hata kama uko hapa uelewe hilo, kama yale unayopitia, yani yale mateso na adha na dhiki, ikiwa unayatafakari hayo yatazidi kukuumiza. Sema amen. Kama unayatafakari, unatafakari tu hizo adha, unatafakari tu hizo shida, unatafakari jinsi ambavyo mke wako anakutesa, jinsi ambavyo mume wako anakutesa, jinsi ambavyo watoto wamekuaje sijui, jinsi ambavyo kule kazini umenyimwa haki, unatafakari tu, unatafakari tu, yatakunyima raha, yatakunyima amani, yatakutesa. Badala yake weka tafakari ya neno la Mungu. Sasa utatafakarije neno la Mungu kama ulisomi? Paulo akasema neno la Mungu na likae ndani mwenu kwa wingi katika hekima yote. Mpendwa, kama kuna mtu yuko hapa ameokoka na huna Biblia, tafadhali limbikiza, dunduliza, tafuta pesa, nunua Biblia. Kuna yule mwalimu asubuhi akasema hata hizo smartphone, hizo simu za kisasa zina Biblia. Mimi nakushauri hata kama una smartphone yenye Biblia, bado hakikisha unayo Biblia. Nitikie amina kama hii ya kwangu hapa. Na sababu mojawapo kwa nini uwe na Biblia ni kwa sababu mimi nimechunguza sana smartphone hizo wamechakachua na baadhi ya maandiko yamebadilishwa na mengine hayapo. Hilo nimehakikisha mwenyewe. Nitikie amina.
Mwenye ufahamu na asikie. Na katika kutafakari nikusaidie mistari kadhaa nikupe ambayo yuko kwenye Zaburi, baadhi ya Zaburi. Unaweza kutumia pia hizo Zaburi kwa kweli zikakusaidia kutafakari. Kwa mfano Zaburi ya 11. Andika Zaburi ya 11. Andika Zaburi ya 16, ya 23, ya 27, Zaburi ya 40, ya 46, ya 61, ya 71, ya 86, ya 88, ya 91, ya kule nyuma kuna moja nimeruka, Zaburi ya 35 na Zaburi ya 38 pia. Hizo Zaburi ni maombi, alafu itakusaidia sana kutafakari neno la Mungu sana. Hawa watunga Zaburi walikuwa wakimkumbusha Mungu, wakirejea ahadi za Mungu katika Agano la Kale. Zaburi nyingine ni 121 ya Daudi, 125 na Zaburi 138, hali kadhalika Zaburi ya 139 na Zaburi ya 141. Kiangalia kwa mfano Zaburi ya 125, kwa mfano anasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kwa hiyo jifananishe hilo jaribu hata kama ni zito kiasi gani, wewe jiweke kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Lije tu, lakini wewe uko pale pale, hautatikisika. Tena zaidi litakusaidia kusonga mbele, ukijua ya kwamba pia Bwana ameahidi ya kwamba atakuponya nayo yote. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hatua ya sita ya ushindi juu ya mateso, tafuta ufunuo na upambanuzi kutoka kwa Mungu. Tafuta ufunuo na upambanuzi kutoka kwa Mungu kuhusiana na hali ulionayo. Narudia, tafuta ufunuo na upambanuzi kutoka kwa Mungu kuhusiana na hali ulionayo kupitia maombi, kupitia neno, kupitia sauti ya Roho Mtakatifu, lakini pia kupitia wachungaji na viongozi. Mungu ametupa wachungaji. Kwani ukae na tatizo linakusononesha? Mama mmoja kuna mama mmoja alikuwa anamuuliza, sasa wewe mama, hili tatizo umekuwa nalo siku zote hizo, miaka yote hiyo, linakutesa tu. Tuna mchungaji kiongozi anakuwa na safari, lakini tunao wachungaji wasaidizi na wazee wa kanisa pia wapo. Kwa nini tatizo hujaleta? Unakaa nalo tu, litakutesa, litakusumbua. Wako viongozi Mungu ameweka kwa ajili hiyo. Jamani, amina. Ila sasa unapowaendea wakikushauri ufuate maelekezo, ukubali kunyenyekea. Hatua ya saba, wakati wa mateso yako kumbuka kwamba Kristo alitabiri ya kwamba utapita katika hayo unayopitia. Wakati wa mateso yako kumbuka kwamba Kristo alitabiri ya kwamba utapita katika hayo unayofanya nini jamani?
unayopitia. Marko sura ya 10. Kitabu cha Marko sura ya 10 ule mstari wa 28 hadi wa 31. Marko sura ya 10 mstari wa 28 hadi wa 31. Biblia inasema Petro akaanza kumwambia, anamwambia Yesu, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume na ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia. Yesu naye anazungumzia hizo baraka, alafu anasema na udhia juu yake. Huyo ni Bwana Yesu, pamoja na udhia, pamoja na adha, pamoja na mateso. Kwa nini? Yesu ni Mungu, anaona mbele. Nilikwambia kwenye ile Injili ya Yohana sura ya 17 alipokuwa anatuombea akasemaje? Baba, wale na yule muovu, siombi kwamba watoe ulimwenguni, unaona ila uwalinde na yule mwovu. Asema ulimwengu utawachukia. Anaomba maombi yale mazito muda mfupi kabla ya kwenda msalabani. Yesu alijua nini kitakachotokea. Na tunaona kanisa la kwanza liloliacha walipita, ndugu. Sisi hatujapita. Kanisa la kwanza walipita. Kanisa la kwanza, le kanisa la Matendo ya Mitume. Hebu nikumegee kidogo. Waebrania sura ya 11. Waebrania 11 ule mstari Waebrania 11 mstari ule wa 36. Sikiliza. Waebrania sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea inazungumza habari za watumishi mbalimbali wa Mungu kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Musa na kadhalika, jinsi walivyostahimili wapendwa. Anazungumzia mashujaa wa imani. Mtu mpaka aitwe shujaa wa imani, unafikiri alikuwa legelege? Yaani mtu mpaka anaitwa baba wa imani, mtu anaitwa shujaa wa imani. Hicho kitabu cha Waebrania wakikisome vizuri. Alafu mahali fulani huyu mwandishi anasema, basi ikiwa tunalo wingu kubwa la mashahidi namna hii, imetupasa na sisi kustahimili mateso na majaribu. Nitikie amina. Ndio, wao ni mashahidi. Sasa ule mstari wa 36 anasema hivi, wengine, sikiliza, wengine wale sasa wa Matendo ya Mitume walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. We hata mahabusu hujawahi kuingia. Walipigwa kwa mawe, mawe akina Stefano, boom, mpaka wakafa. Walikatwa kwa misumeno, we hata kwa wembe hujawahi kukatwa eti. Uko na amani tu. Hata wembe hujawahi kukupitia. Unaufahamu msumeno? Unaokata mbao. Msumeno chwa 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 mpaka mtu anaondoka. Kanisa la kwanza. Mungu atusaidie sana. Walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizungazunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango, katika mashimo ya nchi na kadhalika na kadhalika. Sasa hawa watu walistahimili. Je, wewe? Mahali fulani mwandishi wa Waebrania anasema hamjafanya vita hata kumwagika damu. Alafu analinganisha mateso ya waamini na mateso ya Kristo msalabani.
Yeye aliyestahimili kwa ajili yetu. Na nilikwambia sababu nyingine ya kuteswa kwetu sikuitaja wale waliokuwepo. Tulisema kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21, anasema ili tuweze kushiriki angalau hata kwa sehemu mateso ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hatua hii ya mwisho nimekuambia, wakati wa mateso unapopita, kumbuka Kristo alitabiri. Kama alitabiri, wewe ni nani upingane na hilo? Chukua tu hatua. Jina la Bwana libarikiwe. Na yeye mwenyewe si amesema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi Yesu nimeushinda ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwenda kumalizia Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 5, anasema hivi. Petro wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 5 anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho. Sikiliza, umeokoka, usikae bwa ukastarehe tu, ukatulia kana kwamba kila kitu kiko shwari, kila kitu kiko sawa sawa. Mpendwa, vaa silaha. Umeokoka, hiyo ni hatua ya kwanza. Wokovu ni mchakato. Na wale mliokoka juzi na wiki iliyopita na kwenye ile semina na siku ya mkesha juzi na atakayeokoka leo, nikutie moyo tu, utakutana na upinzani, na hasa kwenye familia yako. Watakupinga, kwani unaokoka? Kwa nini uokoke? Wewe unaacha dini ya wazazi wako, unaacha dini ya mume wako. Oh, sijui wewe, hakuna aliyeokoka. La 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 la, watakupinga. Ndio vita vyenyewe hivyo. Ndio dhiki yenyewe hiyo. Usikubali kukubaliana nao. Wewe ng'ang'ana, sema ndio, nimeamua mwenyewe kuokoka kwa sababu nataka kwenda mbinguni. Alafu akamwambia, kwani nani alikwambia utaenda mbinguni? Sema ndio. Dini haijamsaidia mtu kwenda mbinguni. Dini ni jitihada za wanadamu kumtafuta Mungu na hawampati. Lakini wokovu ni neema ya Mungu na mpango wa Mungu kuwatafuta wanadamu. Ndio tofauti ya wokovu na dini. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wokovu ambao umeupata mpendwa ni hatua ya kwanza, ni mchakato. Unaenda sasa hatua ya imani. Hata imani, hata kukua. Ndio usome neno, ndio ujidhabihu, ufanye maombi, uendelee. Dhiki zinakuja. Sema, rudi nyuma yangu shetani, mimi nasonga mbele, naenda kwa Bwana. Vinakuja vyakuja kwenye ndoa, nasema rudi nyuma yangu shetani, mimi naendelea. Kama ni silaha, huo umevaa silaha. Kama ni kupinga, pinga. Nasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Kama ndio yuko kupiga na kuchinja, we chinja tu. Lakini kuna aina mbalimbali za maombi. Kama kuna kitu kinakupasa ufanye toba, fanya maombi ya toba mpendwa. Umemkosea Mungu, fanya maombi ya toba. Fanya maombi ya shukrani. Yako maombi ya aina mbalimbali yule mwalimu alitufundisha. Yako maombi ya urejesho. Yako maombi ya kumtafuta Mungu. Ya kumtafuta Mungu kwa juhudi. Songa mbele. Sasa ndio Petro anasema nanyi mnalindwa huku. Sasa yanakuja mashambulizi, yanakuja na adha na mateso. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani mpaka tutakapofika, utakapofunuliwa ule wokovu wa mwisho. Ni lini? Ni lini? Siku Yesu anakuja kukuchukua. Siku Yesu anakuja kulichukua kanisa. Ile hatima tunachoangalia, ile dhiki isikuondoe kwenye reli, kwa sababu iko hatima. Sawa, mwili huu utapigwa, lakini tulisema huu mwili sio wa hapa duniani. Mwili ni wa hapa duniani, acha upigwe, acha uteseke, lakini mimi si wa hapa duniani, mimi ni wa mbinguni. Sisi hapa ni wapitaji na wasafiri, tunaelekea kwetu. Kwetu ni mbinguni. Yesu Kristo amekuja kutuandalia makao. Amesema atarudi, na akirudi atakuja kutuchukua ili pale alipo na sisi tuwepo. Mpe Bwana Yesu makofi. Na haleluya. Ndipo sasa Yakobo, hebu tunamalizia hapo. Yakobo anasema katika ile Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 12, anasema ukishastahimili, anasema heri mtu yule astahimilie majaribu. Sikiliza, anasema kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowahidia wampendao. Taji ya uzima, taji ya uzima, tutavalishwa taji. Mwingine akatunga chorus, tutavalishwa taji.
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Sasa kama unaimba hiyo chorus, uimbo ukiwa na ufahamu mzuri. Amina. Sio swala la mchezo. Hiyo taji haiji hivi hivi. Nakwambia haiji hivi hivi. Lazima ushinde vita. Lazima ushinde magumu. Lazima uwe shujaa wa imani. Na naamini wangapi hapa wanataka kuwa mashujaa wa imani? Wote. Hebu tusimame mashujaa wenzangu. Hebu simama. Mashujaa wenzangu, shujaa mwenzangu, hebu simama. Haleluya. Na tuvipige vita vilivyo sahihi. Andiko la mwisho ni Ufunuo sura 21. Ufunuo 21 mstari ule wa 4. Ufunuo 21 mstari wa 4 anasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Jina la Bwana libarikiwe. Najisikia vizuri. Mungu anisaidie ile taji isikupite. Uvikwe. Kuna kutoa hesabu pia. Sasa ukiimba hii chorus, tukimaliza, sio hiyo tutakayoimba. Hiyo siipendi sana. Tukimaliza kazi, alafu huku hutoi mafungu ya 10.
Duniani mahali miguu yako ilipo, ye Baba. Mbinguni ni mahali ulipoketi Baba. Duniani mahali miguu yako ilipo, ye Baba.
Mbinguni, mahali ulipoketi Baba.